So kuna namna nyingi za kujibu maswali ya Kiingereza, lakini namna pekee na rahisi zaidi ni pale ambapo tunajibu maswali kwa kutumia yeah. Sawa sawa. So mimi mwenyewe binafsi napenda kutumia sana yeah. Yeah ziko tatu, right? Na inabidi uzijue vizuri kabla ya kuwa unatumia yeah kwenye kujibu maswali yako. Kuna yeah ya kwanza ambayo inamaanisha ndio, alafu kuna yeah ambayo inamaanisha hapana, alafu kuna yeah inamaanisha ndio kwa hakika. Tuanze na yeah ambayo inamaanisha ndio, right? Yeah ambayo inamaanisha ndio inaanza na no. Umeona inavyochanganya kwamba jibu lako ni ndio, lakini inabidi uanze na no, right? Kwa mfano mtu ananiuliza, "Mtumba, will you be around on Sunday?" Naambia no, yeah, right? Manake hapo ni ndio, I'll be around on Sunday. Sawa sawa. Alafu yeah hapana, yeah hapana inaanza na yeah. Umeona eh? So kwa mfano Mtumba, will you be around on Sunday? Naambia yeah, no. Manake no, I won't be around on Sunday. Alafu yeah ya kwa hakika, right? Manake ni ndio nzito, ndio kubwa, inakuwa ni yeah, no, for sure, right? Kwa mfano Mtumba, will you be around on Sunday? Yeah, no, for sure. Tunga sentensi down below in the comment section kwa kutumia yeah, Mtumba.